Ni wakati wa kupata mkusanyiko wa taarifa kutoka majimboni na Geoffrey Nyongesa.
Tunaanza na tanzia. Biwi la simanzi limetanda katika soko la Itumbe, kaunti ya Kisii, baada ya watu wawili kuteketea hadi kufa kutokana na moto uliowashwa na watu wasiojulikana leo alfajiri. Kulingana na wenyeji wa soko hilo, moto huo ulizuka mwendo wa saa 10 alfajiri wakati wawili hao ambao ni mume na mke wakiwa wamelala.
Ni kana kwamba serikali haiko. Mtu anauliwa nyuma ya serikali, mahali serikali inaishi.
Wenyeji wanawalaumu maafisa wa polisi wakidai kuzembea kazini. Miili ya wawili hao imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kisii huku uchunguzi ukianzishwa. Katika kaunti ya Machakos, watu wawili wameaga dunia huku mmoja akipata majeraha mabaya baada ya lori walimokuwa wakisafiria kupoteza mwelekeo na kuingia ndani ya mtaro kwenye barabara ya Machakos kuelekea Kikima. Kulingana na shahidi wa ajali hiyo, lori hilo lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi. Wenyeji wanaitaka mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya kuweka alama barabarani ili kupunguza idadi ya ajali zinazotokea eneo hilo. Miili ya wawili hao imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Machakos huku majeruhi akiendelea kupokea matibabu hospitalini. Na huko Trans Nzoia, wakazi wa mtaa Kibometi mjini Kitale wanahofia usalama wao baada ya kuongezeka kwa visa vya uhalifu eneo hilo. Kulingana na wenyeji, genge la wahalifu limeendeleza uporaji eneo hilo huku wakazi wakipoteza mali zao majumbani kwa kuvamiwa na wahalifu mchana peupe. Sasa wanaitaka idara ya usalama eneo hilo kutuma maafisa zaidi ili kukabiliana na genge hilo. Wazazi wenye watoto wanaoishi na ulemavu katika mtaa wa Kibra, kaunti ya Nairobi, wana sababu ya kutabasamu baada ya mhisani kujitokeza na kutoa viti vya magurudumu kwa watoto hao. Kulingana na wazazi, maisha yamekuwa magumu kwao huku watoto hao wakipata changamoto mbalimbali zikiwemo kushindwa kufika shuleni. Hata hivyo, wenyeji wa Kibra wameonywa dhidi ya kuwaficha watoto wenye ulemavu.
Don't hide them. They are special people. They're just like any other people in this community.
Geoffrey Nyongesa, NTV.